Vijana hapa nchini wametakiwa kujiunga katika vikundi mbalimbali vya kuweka na kukopa ili waweze kujikwamua kiuchumi kupitia biashara ambazo wataanzisha kupitia mikopo ambayo inatolewa na halmashauri mbalimbali hapa nchini. Wito huo umetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Sahili Geraruma wakati akikagua duka la wanakikundi wa Kumekucha Group waliopo kata ya Umwe, tarafa ya Ikwiriri, wilayani Rufiji mkoani Pwani.
Pia ndugu zangu wana Ikwiriri, niwakumbushe kitu kimoja, kama mnakifahamu vizuri, kama ukifahamu sasa, kifahamu kuanzia sasa kwamba wewe kijana, napozungumzia kijana namaanisha miaka 18 mpaka 35, kuna kiasi cha asilimia 4 ambayo ni mapato ya ndani ya halmashauri, inatakiwa uwe mnufaika, unufaike nayo kama mkopo ambao hauna riba. Kwa hiyo vijana, jiwekeni katika vikundi vya watu kuanzia watano na kuendelea. Nendeni ofisi za serikali za mitaa, nendeni ofisi za ustawi wa jamii, nendeni ofisi za maendeleo ya jamii, nendeni ofisi za mkurugenzi mtendaji. Utapewa utaratibu, utaufuata, mtaandaa hizo katiba zenu kwa kuzingatia sheria ndogo ndogo, mtafuata taratibu zingine mtakazoelekezwa na viongozi. Matokeo yake muombe mikopo.
Aidha, Geraruma aliwataka vijana ambao wanakopeshwa fedha hizo kuwa waaminifu na kuzitumia fedha hizo kwa misingi iliyokusudiwa. Pia aliupongeza uongozi wa wilaya Rufiji kwa kuweza kutoa kiasi cha fedha hizo kwa vijana.
Rejesheni kwa wakati ili mtengeneze mazingira mazuri kwa viongozi. Mazingira mazuri ni pamoja na uaminifu kwamba vijana wamerejesha kwa wakati, na mkihitaji tena zaidi ya hicho mnapewa. Kwa kweli Mwenge wa Uhuru umependezwa, umependezwa sana. Hongera kwanza ziende kwa mkurugenzi katika swala zima la kutimiza moja ya jukumu la serikali la kuhakikisha kwamba wanachangia au wanawezesha vijana katika swala zima la maendeleo kiuchumi.
Naye mbunge wa jimbo la Rufiji Mohamed Mchengerwa, ambaye pia ni waziri wa utamaduni na michezo, alieleza miradi mbalimbali ambayo inaendelea na ujenzi katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani.
Sisi Rufiji tumekwisha tekeleza miradi ya maendeleo kwa zaidi ya asilimia 136. Sasa hivi halmashauri yetu ya wilaya ya Rufiji ina akiba ya zaidi ya milioni 850. Maana yake ni kwamba zile ahadi alizoahidi Mheshimiwa Rais, ahadi nilizoahidi mimi mwenyewe kama mbunge, tumekwisha zikamilisha.
Katika hatua nyingine, Geraruma aliweka jiwe la msingi katika ghala la kuhifadhia mazao mbalimbali yakiwemo mahindi, mpunga na mtama, ambapo ghala hilo lina uwezo wa kuhifadhi tani zaidi ya 300 za mazao mbalimbali.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Ikwiriri, ni kuongeza juhudi katika swala zima la kilimo, kwa sababu kwa maana ya hifadhi au na kwa maana ya kupata masoko, soko la kwanza tayari tunalo, ukiachana na masoko mengine ya nje.
Wanalima mahindi na mazao mengine mpunga, lakini kwa mahindi mpaka uende mahindi yapelekwe Dar es Salaam ukafanyiwe processing kule, utiwe kwenye mifuko, urudi tena Ikwiriri ili upate tena huduma wananchi. Nikaona mimi muhimu kumbe ni kujenga ghala.
Mbio hizo za Mwenge zilienda sambamba na kauli mbiu ya mwaka 2022 inayosema sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Kutoka Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.